Jamhuri imeondoa mahakamani kesi iliyokuwa inamkabili mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM mkoa wa Arusha, Lengai Ole Sabaya. Kiongozi huyo wa UVCCM alikuwa anakabiliwa na mashtaka kadhaa likiwemo la kujifanya ofisa wa usalama wa taifa na kughushi kitambulisho cha idara hiyo nyeti ya serikali. Akiwasilisha hoja ya kuondoa kesi hiyo, wakili wa serikali Grace Madikenya mbele ya hakimu mkazi Gwantwa Mwankunga amesema ameamua kuiondoa kesi hiyo kulingana na kifungu namba 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Amesema serikali imeamua kuiondoa kesi hiyo kwa sababu shahidi pekee aliyekuwa atoe ushahidi katika kesi hiyo amekwenda masomoni. Akaielezea mahakama hiyo kuwa kumsubiri shahidi huyo arudi masomoni nje ya nchi si vizuri, kwani itakuwa sawa na kumnyanyasa mshtakiwa. Hata hivyo, upande wa utetezi umepinga ombi hilo. Wakili wa kiongozi huyo wa siasa Charles Adiel ameiambia mahakama kuwa wanapinga ombi hilo kwa sababu upande wa jamhuri una nia mbaya na mteja wake.
Na kwamba mkurugenzi wa mashtaka alikuja na ombi au na nia kuondoa shauri hili mahakamani chini ya kifungu namba 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kwamba hawana nia ya kuendelea na shauri hili tena mahakamani. Lakini sisi mawakili wa utetezi hatukubaliana na ombi lake na tuliomba mahakama ilikatae kwa kuona kwamba ni ombi hilo lina nia ovu au lina nia ya kuendelea kumtesa na kumshikilia mteja wetu, kwa kuwa tayari walishaleta mashahidi watatu na shauri lilikuwa linaendelea kusikilizwa, na leo wangepaswa kuleta mashahidi zaidi. Yaani ghafla unajua wanasema hatuna nia ya kuendelea na mashtaka. Kwa maana nyingine ni kwamba tuliona wanataka kutumia nafasi hiyo au nguvu hiyo waliopewa kisheria, wanataka kutumia vibaya na si kwa ajili ya public interest, ku defend justice, na kwa ajili pia tunaona wana abuse the court legal process ambazo zimewekwa kisheria. Kwa tumeomba mahakama isikubaliane na maombi hayo au na nia hiyo ya jamhuri, na siku ya Ijumaa tarehe 28 mahakama itatoa hukumu ndogo dhidi ya kile ambacho tumekitoa mahakamani leo.
Akizungumza baada ya kesi hiyo kufutwa, Sabaya amewaambia waandishi wa habari kuwa mwenendo wa kesi yake unaonyesha kuwa kuna mpango ulioandaliwa ili ashindwe kushiriki uchaguzi wa ndani ya chama chake.
Limeletwa mahakamani na hii ni mara ya pili. Upande wa waendesha mashtaka wanadai wanataka kulifuta. Mara ya kwanza wakiwa wanafika sehemu ambapo wanahitajika mashahidi wao waje kutoa ushahidi, kusema kwamba aliyeleta hizo document polisi ni nani, hawaji, wanafuta. Sasa hivi tumefika sehemu napo wanatakiwa waje sasa waseme mtu aliyeleta ushahidi huo, hawaji, wanafuta. Mimi ni binadamu, mimi ni mwanasiasa na wananchi wangu wa kata ya Sambasha na wahudumia. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa ambao wamefanya hujuma zao hivyo ili nisimame kwa sababu wa mambo wanayojua wao. Sasa mimi nimefika sehemu sasa nimenyamaza vya kutosha. Haiwezekani watu wakataka kutumia mahakama hii tukufu iliyopewa heshima kuraba stamp maamuzi yao ya kifedhuli. Rais wa nchi kazi yake ni kutetea wanyonge. Watu wamegeuka. Mimi nilikuwa nafanya kazi hizo kumsaidia rais, nimegeuka adui. Hiyo biashara hatutaifanya kwenye mkoa wa Arusha. Kwa hiyo mimi nimenyamaza vya kutosha. Miezi 7 imetosha. Sasa mimi nilipofikia ni kusema mbivu na mbichi. Kama kuna mtu anaendelea kufanya kazi ile kwenye karakana ya Ibilisi, mimi sasa nimefika sehemu lazima nitamsema. Ambacho si nitagusa ni maadili, haki na heshima ya mahakama hii. So mahakama inafanya kazi kwa uadilifu. Lakini haiwezekani watu wachache kwa sababu yana visenti wakaamka asubuhi wakataka kuipangia mahakama namna ya kufanya maamuzi yao. Hai, ofisi ya mwendesha mashtaka haiwezi ikaamka ikasema inafuta kesi. Ninyi mmeona askari wangapi hapa ninyi waandishi wa habari? Kuja kumkamata Sabaya tu, mimi ni gaidi. Mimi ni mkwepa kodi wa nchi hii. Mimi nimekuwa jambazi. Mimi nimemuibia mtu nini? Wameshindwa kuthibitisha wao, sasa wao wanaendelea kujitetea kwa staili hii. This is not fair. Tutapambana mpaka mwisho, lakini na mimi nimeshaamua sasa. Kutoka hapa nilipofikia, nitaanza kusema mmoja baada ya mwingine. Nitaanza kusema nani anafanya kazi kwenye karakana ya Ibilisi, mmoja baada ya mwingine. Imetosha, imetosha. Na nitawaita muda wowote niwaambie ukweli. This is too much. Hapa ni mahakama.